Shalom, shalom watu wa Mungu. Mimi ninaongea na wewe ni Bishop Paulo Macha, ni mtume wa Kristo niliyeitwa. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyenipa na makao yangu makuu ni hapa Arusha. Kwa jina la kanisa ni Jesus Call Mission International, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la So Hope International ambao linahudumia yatima, wajane, wazee walioathirika, na nimemwona Mungu katika hilo. Ninashukuru Mungu sana. Pia niwape kama hamasa pia wachungaji wenzetu, mitume, manabii kusimama katika haki, kwanza kuliombea taifa, tusiingie katika malumbano. Sisi sio watu wa mashindano, sisi sio watu wa kunung'unika, bali sisi tunapaswa kuwaombea viongozi, maana na wale ni watumishi wa Mungu kwa kuwa wameapa mbele za Bwana. Nitafurahi sana hasa kipindi kama hichi tunapokimbilia uchaguzi na serikali za mitaa, kuanzia wenyekiti, madiwani na hata tukifika mpaka wabunge. Basi huu ni wakati sana wa kanisa, watumishi wa Mungu, sio tena wakati wa malumbano, si wakati tena wa kupokea virushwa vidogo vidogo. Tukumbuke kabisa kwamba haki huinua taifa na pia rushwa hupotosha. Tunahitaji viongozi walio makini, watakayesimama katika nafasi waweze kututetea. Ukumbuke huyu mtu atakuomba, utampa, atakupa chakula cha dengu kama Esau alivyouza urithi wake kwa chakula cha dengu. Sikupenda tufike huko, nilitamani kabisa uweze kusimama katika haki. Tuombee viongozi, tutaombea viongozi wetu wa nchi, tuombee rais wetu, maana kiti ni ufalme, pia na mawaziri yake, baraza wakuu wa mkoa pamoja na wabunge, tuweze kuombea kiti. Ni wakati umefika, na Mungu akubariki katika ujumbe huu mchache.